This fight will be 8 round, 3 minutes for fight, 1 minute rest. Dakika moja kupumzika, dakika 3 mchezo. Pambano la raundi 8. Na watakieni mchezo mwema.
Okay, now, seconds out of the ring.
Lakini akishinda mapambano 6, kati ya 6 manne pia ameshinda kwa KO. Ukiangalia pia mwili wake ni kama si mrefu lakini kwa upande wa Mubarak Benson ni huyo hapo ambaye bukta yake inang'arang'ara au inameremeta hivi. Sasa tuone kitu gani ambacho anacho, na kitu kikubwa zaidi ni kwamba hajawahi kupoteza pambano lolote lile. Urefu wake je, utamsaidia dhidi ya bondia huyu George Kandulo? Kwa nzuri sana Kambale akitumia jabu yake akijaribu kupiga jab, lakini right yake pia ikiwa haijalala, na George Kandulo kama ajaribu kumsoma, lakini jab jab imeenda. Mubarak Benson huyo ukiangalia pigana wa faida kubwa sana kutokana na kimo.
Yeah.
Yeah. Ni mrefu na kwa hizi sekunde chache ametuonesha kuwa na uwezo wa kutumia vyema urefu wake. Muona ana control vyema hiyo distance hapo kwa kutumia jab, lakini pia nimeona amekuwa na uwezo mkubwa wa kuiconnect right hand yake juu ya jab. Akipiga jab ana connect na right hand yake, anapiga one twos vizuri sana, kitu ambacho kinamfanya George Kandulo kuwa anakubali kukaa kwenye umbali, kuwa kwenye distance kama hivyo unavyoona hapo.
Haya, tuone Mubarak Denso kitu gani ambacho atakifanya. Mubarak Denso au Mubarak Ramadhan jaribu kujitutumua na kujaribu kwenda kuanzia chini mpaka juu. Kandulo jaribu kuangalia bwana, mimi pamoja na yote mimi nimecheza mapambano mengi zaidi yako, kwa hiyo najua kitu gani cha kufanya. Labda nimekutana na mabondia wa aina yako walio wengi zaidi, na hiyo ndio njia pekee ambayo anaweza ikamnufaisha Kandulo ya kwenda karibu zaidi, kumweka karibu zaidi Leila.
Yeah. Mimi nimebahatika kuona fight za Muba kama mbili. Muba ni mzuri kwenye jab kama unavyoona, ana uwezo mkubwa wa kutumia jabu yake, lakini pia ni mzuri kwenye footwork.
Yeah.
Sijajua ubazi wa George.
Hii kama ikimaliza basi ni pia kutoka kuna bahati katika mchezo.
Na
Yes, na nafikiri itakuwa ni rahisi kwa Mubarak kufanya hii plan yake ya fight anavyoifanya, kwa sababu ukimwangalia Kandulo hana movement zote, amesimama mbele, yani kasimama mbele ya Mubarak Denso.
Yeah.
Auone akimove kwenda kulia au kushoto, yani kasimama mbele, amesimama mbele ya jab ya Mubarak Denso. So inakuwa rahisi kwa Mubarak kupiga jab yake, kumset, anamdanganya na connect right hand yake, anapiga one twos kama hivyo.
Kama hivyo.
Yes, amekaa mbele, kakaa mbele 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 yake. So inakuwa ni simple, inakuwa ni rahisi tu kuifanya kazi yake.
Na kiuhalisia anatakiwa akae namna gani?
Awe na move, lateral movement, una move kulia, yani usisimame mbele, move kulia kushoto, yani usisimame mbele.
Kimo chake kinamhukumu sana kwa namna ambavyo kimuona akiwa anamfuatilia, akiwa anamfuata pengine Mbaruk na George Kandulo.
End of round number.
Kitu ambacho anatakiwa kukitazama zaidi kama kwenye round iliyopita amekisoma ni pamoja na right hand ya Mubarak, inabidi aitazame kwa namna ya tofauti, aiheshimu
Yeah.
Yes.
kwa kiwango kikubwa sana.
Amekuwa na one twos nyingi sana, nzuri sana huyu Mubarak. Akipiga jab ana connect right hand yake vyema. Yani amekuwa haipigi jab peke yake. Akipiga jab ya kwanza, ya pili, basi ya tatu ana connect na right hand yake. Yani akipiga jab ya kwanza dry, jab ya pili dry, jab ya tatu lazima utarajie ana connect na right hand yake. So imekuwa ni rahisi pia naye kufanikiwa kwa sababu huyu bwana amekuwa kama nilivyozungumza, hatembei, yani haendi kulia wala kushoto, kasimama tu mbele ya jab, hana head movement zozote nzuri za kuweza kudhibiti hiyo jab, kuipisha jab, kudodge hiyo jab na kuingia ndani. Uone akifanya hivyo.
Sababu muundo wake wa kuchomoka ni kama huo hapo, ameingia kwa ndani kidogo, anainama kidogo hivi, anaenda kama hivyo, kaenda kwenye body punch kidogo, amegusa George Kandulo lakini haijawa na kitu chochote mbele ya Mubarak.
Yeah.
Na pengine labda kwenye plan itasalia vile vile behind ambao kama alikuwa anataka kuicounter nini jabu au ilikuwa ni nimeitupa tu.
Yaani George kama anataka matokeo mazuri inabidi amsumbue Mubaraka kwa kuingia ndani, kwa kuforce ndani muda wote, awe mjanja. Ana yani kichwa chake kiwe kina move, ana wepesi wa miguu, lazima atamsumbua Muba. Lakini kama hatofanya hivyo, Muba ataendelea kumchambua anavyotaka, kwa sababu ndo mchezo wake anaupenda, acheze, yani anapenda acheze akuchambue.
Yes.
Right nzuri sana ambayo tumesema kwamba inabidi aiheshimu na kuichunga, ndio kitu ambacho kimefanyika.
Yeah.
Ni kitu ambacho Mubarak Ramadhan amekiendelea Kukifanya kwa wakati huu hapa, na bado imekuwa mtihani mzito kwa George Kandulo ambaye ameendelea kubaki kwenye mchezo ule ule akijaribu kurusha points zake ambazo zinakuwa kama zinaelea hivi.
Zinaishia hewani, ya, zinaishia hewani kwa sababu anarudi hatua moja tu Muba na zinaishia hewani.
Kwa kwenye mchezo wa basket kama umerusha kikapu kile wanasema kwamba amepiga njiwa, yani inaishia inaelea elea.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yaani zinaelea kwa sababu yani hizo punches zake hajazitafutia distance sahihi. Kila ngumi na distance yake.
Huyo bwana kaenda.
Sasa ukiangalia Mubarak ngumi zake zote zinafanikiwa kwa sababu anazipiga kwenye range sahihi, yani kwenye distance sahihi. Ameset distance ambayo ni sahihi ya ngumi zake.
Yeah.
Kwa akipiga anamkamata kirahisi mwenzake. Lakini huyu George Kandulo anapiga ngumi zake ikiwa kwenye range ambayo sio range yake, yani sio umbali wake ili kuweza kumkamata Mubarak. So lazima awe mjanja kwenye kuidodge hiyo jab, awe na slip, anaingia ndani tena apate nafasi ya kupiga chini, kupanda juu.
Lakini kitu kingine ambacho Mubaraka huwa hakipendi ni huo mkumbatio.
Bado vizuri sana.
Yaani ile kumkumbatia inakuwa unamnyima. Yaani na ufananisha mchezo wa Mubaraka na Ibrahim Class. Anapenda, anacheza mfumo wa Class.
Yeah.
Class hapendi kukumbatiwa kumbatiwa.
Hapendi fujo.
Ya, fujo hazipendi. Kwa hiyo na mfumo wa Mubarak ni hivyo hivyo.
Amina. Binafsi naona kama tu Mubarak yeye ndo anashindwa kufanya kile ambacho kama kulimiliki zaidi, ana uwezo wa kutengeneza kuscore kufanya, lakini ukiangalia kwa upande wa George Kandulo ni
End of round number 2. This bout is of 6 rounds. George Kandulo in the black corner, all the way from Malawi.
Yeah.
kama ana madhaifu mengi sana ambayo anaweza akamuadabisha zaidi ya hapo.
Mtaalamu mtaalamu huyu hapo wa sita tafadhali ni Baraka Kasazero akiwa pamoja na Hamisi Kibuche kutoka wilaya ya Karagwe, hao wakiwa ni CEOs wa HB Sadic Boxing Promotions, lakini pia wadau wakubwa kabisa wa ngumi.
Yeye nafikiri sasa unajua boxing mchezo wa kuscore. Yaani hiyo knockout huwa inakuja, yaani kuscore ndo msingi wa boxing. Na ndicho ambacho naona Mubarak anakifanya.
Tazama kama hapo.
Yaani
Kwa hiyo inahitaji utulivu.
Muba power hana. Power hana Muba.
Hata ukiangalia kwenye wastani wake wa kushinda pengine mapambano kwa KO, ingawa amecheza mapambano machache, lakini bado huoni kwa mapambano ambayo ushinda KO ziko hizo mbili. Angalia pia kwa upande wa George Kandulo anaendelea kurudisha na anazidi kupata, tunasema anazidi kuwa
Anapata morali. Ameamka, naona kona yake imemwambia kwamba acheze ndani. Alikuwa anacheza mbali sana na amechangamka kiasi fulani raundi hii.
bwana. Haya, George Kandulo anaangalia kwa chini chini hivi, nifanye kitu gani hapa? Je, niende kwenye tumbo la Mubarak kama nini? Mubarak ameendelea kuitumia jab, toa jab yake na labda right hand yake kwa safari hii itafanya nini hasa, ikiwa ni raundi ya tatu kati ya zile nane, na pambano hili ni ya bondia kutoka Tanzania dhidi ya bondia kutoka Malawi, na huyo mwenye bukta yake ambayo ni rangi hiyo nyekundu ya. Huyo ni bondia kutoka Malawi George Kandulo akiwa na pambana Mubarak.
Nafikiri Muba amepunguza kutumia footwork yake. Amesimama. Kitu
Hata zile one twos pia nimeona zimepungua.
ambacho ni kinampa nafasi George ya kushambulia kama hivyo.
George anaenda. George yupo kazini, unaweza Muba kama akiendelea kama hivi, akiendelea kusalia, akiendelea kusalia hivi hivyo, unaweza kumletea ugumu zaidi wa pambano.
Asidharau mechi, asimdharau mpinzani.
Pambano ambalo kwa kiwango kikubwa anaonekana kabisa na analiweza.
Of course. Ana score, yeah.
Ile wakati ambayo amepotea kwa upande George Kandulo, huyo hapo. Ombea pamoja wewe na kimo chako kuwa mrefu, lakini sitaki madharau.
Ameamka. Yeah.
Sitaki madharau, nakuja humo humo. Nitakutafuta kuchezea kwenye eneo la tumbo.
Na akiendelea kucheza hivi hivi George inaweza ikampa wakati mgumu sana Muba. Kwa sababu ya ile kumforce lazima achoke. Ila Muba ilibidi kama hivyo anavyofanya George, yeye afanye movement za kutembea.
Haya, Mubarak huyo kwa wakati huu akaona kwamba bora basi Mubarak Denso akaona bora kwa wakati huu kwanza nikumbatie kidogo. Mbona kama George Kandulo amekuja tofauti, jab jab ambazo zimeenda, jab jab imeenda na gadi narudi juu, anamtazama ile maarifa ambao meza yangu nzuri, lakini kwa haijafika ile vizuri sana.
Kitu kosa analolifanya Muba ni kujifupisha.
Anataka kuwa mfupi.
Anajifupisha, anakuwa mfupi. Hanyooki kama alivyocheza raundi ile ya kwanza na ya pili. Umeona anachokifanya? Anakuwa yani kuna namna anajishotisha.
End of round number 3.
Yaani ni obvious kwamba unateseka.
Masud Lihenye,
Yeah.
Kumpata yeye target ya zile muhimu na kuwa ngumu kwa sababu mwenzio mrefu afu anakuwa na mikono, yani akikaa distance mbali kidogo anaonekana na mikono mirefu kuliko wewe, kumbe saa nyingine iko sawa tu.
Masud Lihenye, unahitajika kwenye meza ya majaji. Masud Lihenye, tafadhali kwenye meza ya majaji. Kumbuka kwamba usiku huu umepewa support kubwa kabisa na sio wengine bali ni Bright Point Technologies, Senator John College of Health Sciences,
Ila kutokana na urefu wake angeutumia, yani kama hivi asiwe na inama sana.
Kuna vitu ambavyo wameongezea kwamba usiogope, hebu endelea kumfuata, mkaribie zaidi, labda unaweza kupata chochote, na kimeonekana kwenye round iliyopita.
Yeah, round iliyopita ilikuwa ni round ambayo at least kuna kitu unaona George amekifanya na
Na ameimprove.
ameimarika, lakini kwa upande wa Muba nimeona kwenye round iliyopita alikuwa hamove sana, lakini pia zile one twos ambazo zilikuwa zina limit round ya kwanza, ya pili na ya kwanza na pili, George alizipunguza, na ndio hapo tukaanza kuona sasa George naye anaingia, anajaribu kupiga overhands, anaingia, anapiga kama hivyo, ana connect punches kadhaa.
Imepungua. Kama hivyo.
Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu pia Mubarak amepunguza kuvifanya au avifanye kwa usahihi kama ambavyo alifanya round mbili za mwanzoni.
Yeah.
Jaribu kwenda na pakati ambayo imepita, na labda ngoja na plan nyingine katika mikono yote anajaribu kuitafuta kidevu cha chini. Labda itafanya kazi kwa namna hiyo.
Mimi nafikiri Muba angerelax. Angerelax.
Unafikiri kama
Muba angerelax. Yaani asimkamie. Kinachoendelea anaonekana kamkamia kwamba anaona anamuweza.
nice right hand ambayo ilienda ikaja na left pia.
Yaani anavizia ngumi moja heavy kwamba nimpige sehemu target alale.
Takiwa ajue kwamba pia aina ya mabondia kutoka Malawi
Ni wagumu sana.
ni wagumu.
Wavumilivu sana. Sifa ni sifa mojawapo ya mabondia wa Malawi hiyo.
Hiyo hapo ilikuwa nzuri. Hapa hakuna mipango, kwa sababu mipango ukiitazama hivi mimi ni kuweka wewe karibu tu, ndio kitu ambacho nakifanya George Kandulo, kwa nitakuja tu ili nikirusha pengine right yangu au nikirusha pengine uppercut niweze kukaribia na ikufikie, uhisi pengine power yangu, uhisi maumivu yangu. Na hapo Anton Ruta anawaambia bwana, hebu cheze mchezo ambao unahitajika, mpeleke kwenye kamba, hii si mieleka.
Yeah. Muba angetembea, angefanya zile movement zake za mwanzo, round ya kwanza na ya pili. Yaani zile in out, angekuwa anatumia in out, angekuwa anamkamata vizuri sana George, kwa sababu George anakuja na hana mipango. George anakuja hana mipango. Ila alichokitambua George ni kwamba anamchosha.
George akiwa body punch nzuri sana na left hand nzuri sana ambayo ilifika pia.
Yeah.
Na hapo kati ambayo imeondoka jab
Kama hivyo, unashambulia anatoka.
kwa dawa ni kumweka mbali zaidi pengine George Kandulo, lakini kwa kiwango kikubwa mpaka sasa
Akikaa mbali nani Mubarak akikaa mbali George anaelea. Anapiga ngumi zinaelea, yani hazifiki.
hazifiki. Na kitu ambacho amekitegua vizuri sana kiukweli Kandulo, kwamba anamlazimisha awe naye karibu zaidi. Ni kama sasa anampeleka kwenye mchezo wake, yani unamleta kwenye malisho yako ili uweze kula naye vizuri, ama uamue kumnawisha mikono, ama umwambie kaa hapo hapo nikuonyeshe kazi, kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwa wakati huu hapa. Tazama, muda wote umekuwa ukicheza karibu Aidan, kitu ambacho si kizuri sana kwa upande wa Mubarak.
Yes. Na ni kama hapo ni credit kwa George, yani ameweza kuutegua huu mtego wa yeye kuwa mfupi dhidi ya Mubarak Denso. Raundi mbili za mwanzoni Mubarak alifanikiwa sana sana kwamba kambali anampiga anavyotaka yeye, lakini raundi ya tatu na ya nne tumeona George ameweza kuadjust vyema.
Pata injury kwenye pua. Kama uko Mubarak akitumia hiyo nafasi vizuri, akipiga target ile sehemu ile ile, huenda ikamletea.
Kwa yani unamuelekeza alenge pua pekee.
Yeah, kwa sababu ndo sehemu ambayo inaonekana imedhoofika.
Hapo
Asifanye kama Asemali anawinda jicho.
apoteze uwezo wa kunusa.
Asemale anawinda jicho tu.
Asemali anawinda jicho tu.
Sasa ndo hapo kwa hiyo pua hiyo unaona imeshapata injury. Kwa anachofanya analenga hapo hapo.
Hebu tuone hayo hapo imeenda pia.
Umeona?
Sasa ni mchezo wa kulenga pua ya George, tuone kama kitu ambacho kitafanikiwa.
Anakashaona.
Imeenda vizuri sana, ameingia na kutoka, anajaribu kutafuta kuscore kwa upande wa Mubarak.
Ya ndo kile kitu nilisema mwanzo, relax.
Na George anaendelea karibu, anajaribu kuchanganya mikono yake, lakini kikubwa na udhaifu alionao pia kwa upande wa George ni kukosa power. Akimkaribia karibu, huoni kabisa kama kuna mkakati mzuri wa kuland punch yake. Hiyo jab jab nzuri ambayo imeenda katika alama zile za kuscore kwa upande wa Mubarak. Gari ipo juu kwa upande wa George, lakini Mubarak anamwambia hapana, mikono itashuka hiyo, labda nikianza kwa jabu au nikija kwenye eneo la tumbo. Na hiki ndio kitu ambacho tumekiona, ni kama kuna plan imebadilika.
Umeona? Imebadilika, ameamua kutembea na akirudi nyuma tu hata moja tu, George anaelea. Ngumi zake zote zinakuwa hazifiki. Na karelax pia, anaonekana karelax Muba.
Yaani wanasema unalegeza bodi.
Bodi imelegea.
Ukilegeza bodi unakuwa unanyumbulika vizuri sana.
Kwenye kona hapo ilikuwa ni sehemu ambayo pengine kama mkuwa na uharaka akili yake ingechangamka haraka kwa Mubarak, alikuwa na kitu cha kufanya. Left hand nzuri sana ambayo imeenda na George, kwa sababu wanakuja bila mipango
Naam.
hivyo.
Huyo Hassan Balozi.
Kama unampiga mpige bwana.
Kama unampiga mpige.
Naona mashabiki wanahisi kama anamgusagusa.
Kama umeamua kumpiga mpige bwana. Si tuone hapa kitu ambacho kinatokea. Basi anajaribu kuwajibu hapo Mubarak kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu ana mchezo huu, lakini inabidi umakini mkubwa. Huyu ni bondia na pengine ile power na kuhisi uwezo wa punch anaujua yeye mwenyewe Muba hapo kwamba ana nguvu kiasi gani au mpinzani wake yuko bora kiwango gani.
Naam.
Huku kwa mashabiki ukisikia inaweza kuchanganya kama hivyo, ukisikia wewe bwana mpige mpige, wewe unafanya nini?
Of course George sio mnyonge. George sio mnyonge. Na yeye anapopata nafasi anahakikisha anatoa power yake yote ili aweze kumdhoofisha Mubarak.
Nice one. Ambao George alikuwa nimependa sana hii kwa upande wa George Kandulo kwamba anaweza karuhusu kapigwa, lakini baada ya hapo awe mdhaifu. Ana react haraka sana.
Pap pap, lakini uone aki connect punch zake. Na ukiangalia huyu Mubarak Denso ni kama anatumia huu mkono wake wa mbele huko chini muda wote.
Yeah.
Anajinda na bega, tunasema hiyo feel shield, shoulder roll. Mkono wake wa mbele.
Nafikiri kashaona
Sasa ilikuwa ni fursa kwa George anapokuwa anaingia ndani kama hivi kupiga overhand.
Kuna mabondia pia yupo hapa Nasra Msami, kwa mabondia kike ambao wanafanya vizuri, pia wanashuhudia hapa mapambano, lakini kikubwa zaidi tukukumbushe kwamba hii ni Ngumi Imenyooka Season 2 chora mstari nakutanishwa na mabondia ambao wanakuja kushuhudia kwenye usiku huu ile main card kati ya Fadhili Majiha dhidi ya Sabelo Ngebinyana kutoka kule Afrika Kusini.
Nasra Msami na
Na hapa tunashuhudia pambano kati ya Mubarak Denso dhidi ya George Kandulo kutoka kule Malawi, lakini Mubarak yeye ni Mtanzania na huyu ambaye unamwona mwenye kimo ambacho ni kifupi, huyo sasa ndio George Kandulo.
George.
Lakini huyu ambaye mbona ameenda saizi na straight punch ambayo alikuwa anamtafuta, watu wanamwambia maliza, George anasema hapana, mimi sitaki unyonge, mimi nimesafiri kutoka Malawi mpaka hapa kuonesha kazi, kuitetea pia na taifa langu.
Lakini kitu kinachomkosti George, kichwa akicheze, hana movement, head movement. Ingekuwa anacheza kichwa kinacheza mara nyingi hiyo jabu ingekuwa ananusurika nayo. Lakini kichwa chake amekiweka wima kama hivyo. Muda wote mwenzie akigusa jabu inafika kwenye target.
Kichwa kitembei, kimesimama muda wote, sio inakuwa ni rahisi kwa Mubarak kukipata tu.
Yeah.
Kila akitoa jab yake na anakipata kichwa.
Kuscore. Na
Left hook fulani hivi imeenda pia hapo, kamgusa baada ya kuamliwa tu. Nice one.
Nice one twos.
yeah. Nafikiri karudi kwenye mfumo wake mchezo wa raundi ya kwanza na ya pili ule alocheza.
Nzuri sana kwa upande pia ile ambayo unaizungumza.
Asa mazingira kama hayo nazungumza. Yaani unaifungua hiyo shoulder roll, unaifungua kwa overhands.
Yeah.
Mimi naisubiri overhands ambayo unaizungumza irukie.
Nitoe hapa hapa au? Nitoe hapa.
Nataka nimuone George akiwa
Akirukia.
George akirukia.
akirukia, ndio kitu ambacho nakingoja, anaweza kabebwa mgongoni hapo. Kwa sababu
Hiyo imekosekana kosekana.
labda kama pia kwa upande wa Mubarak amue kutitia kidogo hivi, labda unaweza kupata kitu cha tofauti.
Naam.
Alibaba Tarimo, bondia huyu anasema mmoja kati ya mabondia wakongwe hapa nchini, sema tufuatilie vizuri sana, asante sana. Bila shaka kuna mengi ambayo unayaona hapa kwa vijana wako.
Yeah, of course ngumi sasa hivi tumeimprove ngumi, watu wengi sana wanatufuatilia.
Baba Tarimo kutoka Kilimanjaro kule. Haya, combination zimeenda, lakini ndio hivyo, amesita. Right ambayo imeenda kwenye kona, lakini George anamwambia hapana, mimi mwenyewe nitakurudishia.
Yeah, nice combination, nice. George hajataka unyonge.
Unyonge hauitakiwi. Amebaki kwenye plani yake ile ile, gadi ipo juu. Muba naye analazimishwa pengine mpaka saa hizi pengine tungekuwa tunaona kabisa hali yake ni ngumu, kwa sababu ukiangalia kuna vitu ambavyo anakuwa anavilazimisha kwa ajili ya kumfikia Mubarak kutokana
Na huenda mpaka dakika hii angekuwa kashapigwa KO.
ni kweli, lakini kitu ambacho kionyesha, tazama kama hapo alikuwa kwenye kona kabisa, lakini reaction yake ni nzuri sana anapokuwa amemkaribia.
Kwa upande wa George tutatarajia kumuona huyu huyu na tutaendelea kumuona Mubarak Denso akiendelea kuliendesha pambano, kuicontrol fight kama ambavyo amefanya kwenye raundi takriban zote sita zilizopita za hii fight.
Na yeah, nice right hook yake imepiga.
Nzuri, imemyumbisha hivi. Hiyo hapo tena katoka kwenye engo, lakini George anamwambia hapana. Right tena George akirusha katoka.
Yani Muba akipiga akitoka George anakosa maamuzi. Yani hata yale maamuzi yake ambayo ibidi ayafanye yanakuwa hawezi tena kufanya kwa sababu yani mwenzake kawahi kutoka.
Hamuoni karibu eh? Kama unakosa plan tena kwa sababu sio anakuwa mbali.
Ya plani inakufa, yani plani zinakufa yani.
Haya, je, mipango ni matumizi ama si matumizi? Ila yote ni mipango. Sasa nani ana mipango mizuri?
Mipango sio matumizi.
Haya, mipango si matumizi.
Mipango sio matumizi. Unaweza ukapanga mipango afu ikafa.
Unaweza kupanga mipango ikifanikiwa inakuwa na matumizi hayo au?
Ikifanikiwa hapo matumizi. Hayo matumizi.
Au mipango, hayo mipango ikamilika tu mipango tena. Haya. Gadi nzuri ambayo anaiweka George, anakaa kwa kuangalia na mwangalia niweke peleke wapi wewe? Vipi bwana? Kaa mbali wewe. Haya. Muba akiweka mbali labda kwa ajili ya kutumia jab yake kama hivyo. Peleka combination nzuri kwenye eneo la uso. Overhand ambayo alikuwa anaizungumzia Aidan, lakini hajairukia.
Haijafanikiwa pia.
Hajafanikiwa.
Yeah.
Hiyo hapo. Hey!
Oh, overhand nyingine imefanikiwa.
Overhand nzuri sana ambayo imefanikiwa, ambayo ametumia George
Yeah, sasa
Fika kwenye
Kandulo.
kama angekuwa anapiga kwa usahihi sana, hiyo ndio ilikuwa ngumi nzuri ya kuweza kufungua hicho ambacho Mubarak Denso amekuwa akikifanya, kwa sababu amekuwa akitumia mkono wake wa mbele, gadi mkono kwa chini.
target ya.
Kwa hiyo shoulder, hii bega ndio linazunguka kama ku
Kumgadi
block punches ambazo zinakuja kwenye upande huu wa taya, upande wa mbele. Sasa unafunguaje hiyo shoulder roll? Unaifungua hapo kwa hizo overhands.
Haya. Nzuri, tuone huyo hapo. George Kandulo toka Malawi anaenda anamfuata. Kiendelea wataona kwamba maelekezo ya nje ni rahisi sana, lakini George ana mipango. Right nzuri, lakini ametoka akimweka mbali. Round ya 7.
End of round number 7, pambano la round 8, ambapo kwenye red corner ni Mubarak Denso na katika blue corner si mwingine ni George
Sasa kwamba kabla ya pambano kuanza aliye na faida kubwa ilikuwa ni kwa upande wa Muba.
wa Mubarak ya.
Kandulo.
Mubarak ni kama ana faida kubwa sana, lakini kwa upande wa George Kandulo amekuwa anaonesha kabisa kwamba hapana, haiwezi ikawa pambano rahisi. Sasa tunaenda kwenye
Napenda sana boxing, ananiambia Leila niko naangalia ngumi bwana.
Yeah.
amsalimie Mysterio. Haya, tukiwa tunaendelea kwenye raundi ya 8, je, kitu gani ambacho kinafanyika? Imekuwa kuna baadhi ya mapambano tumeshuhudia kwamba kuna mabadiliko makubwa sana kwenye raundi ya mwisho, labda na hii tutaona. Upande wa George kwa 1-2 ilikuwa imeenda vizuri, lakini hesabu zake haikuenda kwenye target kwa upande wa Mubarak Denso. Huyo hapo si kinyonge.
Yeah, na kitu kikubwa ambacho nimevutiwa na George Kandulo ni moyo wake.
Na moyo ya hajafa moyo.
Ana moyo, yes, ana moyo, yani ana moyo.
Uvumilivu.
Ana moyo.
Yaani hiyo ni sifa kubwa sana ya Wamalawi, uvumilivu.
Yeah.
Unaweza ukampiga na ukizubaa unaweza ukasema wakati wewe unaona umemmiliki, akaja akakubadilishia mchezo, yani akawa na kuforce. Ni watu ambao wasiokata tamaa.
Hapana, hilo eneo si sahihi kwenye kupiga, natakiwa ulenge uso nyuma ya kichwa huku ndio kwenye engine. Fanya hivyo bwana.
Medulla oblongata ipo huku pia.
Yeah.
Sasa wewe mambo inaweza kawa tofauti.
Wakasema maisha yote ya binadamu yapo kwenye ubongo wa nyuma.
Yeah.
Engine kifanya kazi hapo, kurusha, kufanyaje, mawasiliano yanaanzia pia kwenye maeneo hayo. Kwa nzuri sana wao wote wawili wakijaribu
Yeah.
Kuonesha, lakini jab imeenda nzuri. George anaingia lakini wapi, kosa balance, naitumia nafasi hiyo pengine Muba kuonesha au kuscore. Imeenda tena left hand ilikuwa imefika moja kwa moja kwenye sura ya George.
Mimi nafikiri Muba angetembea kwa sababu kwa kiasi kikubwa ameshaimiliki game. Hii raundi ya mwisho angetembea. Yaani George angekuwa anakuja yeye anamscore labda jabu moja moja.
Labda anaona na mudu, hamna kitu ambacho anaweza akakifanya George Kandulo, lakini usichukulie poa kwa namna hiyo. Huu ni mchezo wa masumbwi, mchezo ambao sekunde tu ilikuwa ni nzuri sana hiyo.
Yeah. Wow. Wow.
Combination nzuri ambazo zimeenda kwenye uso na jab ambao amezitumia Mubarak. Mchezo wa boxing ni kama ambavyo unatikisa kope yako tu, yani ile fumba na kufumbua, unaweza kukuta kwamba kitu kimebadilika. Yani upo chini unajiuliza uko wapi, uko wapi?
Oh.
Wow.
Kwa right nzuri sana lakini haikukaa sawa sawa.
Na nimeona hii round idadi ya punches ambazo zimetua kwenye kichwa cha George zimekuwa nyingi sana.
Na of course kama yani Muba angekuwa kimo kiko sawa na George.
End of the bout. Mwisho wa.
Lakini ukiangalia hata sura yake yenyewe hauoni labda kama kuna uvimba ama la. Ni miongoni mwa mabondia ambao unaweza kusema kwamba walikuwa na nafasi nzuri kutokana na kile kitu ambacho alikuwa anakutana nacho kutoka kwa Mubarak kama hivyo.
Yeah.
Hakukubali kushindwa, lakini hapa tunasubiri.
After a good round, 8 rounds of boxing, I do have the results from the judges here with me. Here we go. Judge number 1, Judge Roy Mbunda scored 80-72. Judge number 2, Judge Josmo Mlundwa scored 79-73. Judge number 3, Judge Saidi Chidi, he scored 80-72. Hence, this is a unanimous decision. Your winner coming from the red corner, Mubarak Denso.